Huu ni msumari wa moto.
Wasaa mwingine tena wenye utulivu wa hali ya juu sana, ni kukaribishe katika msumari wa moto wa Wasafi TV. Mimi naitwa Charles William na kwa siku ya leo nipo na Zungu kama ilivyo kawaida, lakini mgeni wetu ni Abdul Kambaya, miongoni mwa wanachama waandamizi wa zamani wa chama cha wananchi CUF, ambaye ametoka kutimuliwa uwanachama hivi karibuni, lakini zamani alipata kuhudumu kama mkurugenzi wa habari na mawasiliano ya umma ndani ya chama cha wananchi CUF. Na kwa sasa hivi yeye ni mwanachama ambaye yeye na wenzake kama 10 hivi wamepeleka madai yao kwa msajili wa vyama vya siasa wakimwomba awanusuru ili waendelee kuwa wanachama wa chama cha CUF. Bwana Kambaya, nyinyi hamjakubali kufukuzwa, mmeenda kwa msajili. Kwa nini mnang'ang'ania wakati wenzenu hawawataki tena ndani ya chama cha wananchi CUF?
Ama kwa utaratibu hutakiwi, yani hukubaliwi na wenzako na huwezi kukataliwa na wenzako. Unakubaliwa na katiba na unakataliwa na katiba, ndio utaratibu. Kwa hiyo sisi tuliotazama tumeona wenzetu wamekwenda kinyume na katiba. Kwa hiyo tunakwenda kuhitaji tafsiri sahihi ya katiba, na hili sio jambo jipya. Hata Profesa Lipumba alipofukuzwa na Maalim Seif alichukua utaratibu huu wa kwenda kufata kujua utafsiri halisi ya kikatiba. Na
Na katika hilo mmefikia wapi mpaka sasa hivi?
sisi tumepeleka malalamiko yetu, tumeainisha vifungu vilivyokiukwa kwenye maamuzi yale, na kwa namna yoyote ile sioni ambavyo jaji anaweza, Jaji Mtungi na ni jaji bora, ingelikuwa msajili wa vyama asiyekuwa na taaluma ya kisheria ingeweza ikamsumbua, lakini Francis Mtungi ni jaji, kwa hiyo hawezi aende akahukumu nje ya vile vifungu vinavyojieleza. Tuna vifungu mama vitatu ambavyo kwa vyovyote wavyo haviwezi kuwapa ushindi wenzetu, vitatupa ushindi sisi. Nitakutajia kifungu kimoja wa katiba yetu sisi kwa wajumbe wa baraza kuu, na wengi tuliofukuzwa ni wajumbe wa baraza kuu, kasoro mmoja tulio mjumbe wa baraza kuu katika watu 9 tuliofukuzwa. Huyu Chande Jidawi yeye ndio sio mjumbe wa baraza kuu, lakini tuliobaki wote wale 8 wa Zanzibar na mimi mmoja wa bara, sote ni wajumbe wa baraza kuu. Sasa wajumbe wa baraza kuu wanafukuzwa pia na baraza kuu hilo hilo ndio lenye mamlaka ya kuwafukuza, hawezi kufukuzwa ngazi ya chini. Lakini huko utaratibu wa kuwafukuza, baada ya mambo yote kama yamefanyika kwa usahihi, kwamba wametuhumiwa, wakajieleza, wakapewa fursa ya kujitetea kwa mara ya mwisho, zinapigwa kura, kwa sababu haya ni maamuzi. Sasa uhalali wa maamuzi, ibara ya 115 kifungu cha kwanza, cha pili na cha tatu, lakini hasa kifungu muhimu ni hiki cha pili, uhalali wa maamuzi, na pembeni inaelezea kabisa kwamba uhalali wa maamuzi ya vikao. Uhalali wa maamuzi ni kwamba wale waliohudhuria kwenye kikao kile maamuzi yao yatakuwa halali ikiwa zaidi ya nusu ya wajumbe waliohudhuria kwenye kikao hicho watapiga kura kufanya hayo maamuzi walioyafanya. Sasa mimi wamekuwa wanasema, na niliotazama hata jumuiya ya wanawake wakati wanajaribu kutetea kilichofanyika, jumuiya ya wazee, ya vijana, wanasema mimi nimefukuzwa kwa kura 22, najichukulia mimi binafsi ndio zilizokubali nifukuzwe, na kura zilizokataa nisifukuzwe ni 17, lakini waliohudhuria pale ni 54, ndio kola ya waliohudhuria. Na hii ibara hii inaposema maamuzi yatakuwa halali iwapo zaidi ya nusu ya wajumbe waliohudhuria watakuwa wamepiga kura, maana yake nini? Wajumbe 54, zaidi ya nusu ni kura 28, kama nitakuwa na hesabu zimekaa vizuri kichwani. Zaidi ya nusu ni kura 28. Sasa wanasema fukuzwa na kura 22 kwa kipengele hiki tu wa uhalali wa maamuzi. Maamuzi haya sio halali kwa sababu hawajafika zaidi ya nusu ya wajumbe waliohudhuria. La kwanza hilo. Lakini la pili, kwa mujibu wa ibara ya 81 8 8 ya Kirumi, Wanatajwa wajumbe wa baraza kuu pale. Mimi ni mjumbe wa baraza kuu. Kwa hiyo unapowapigisha kura wajumbe wa baraza kuu, hata kama ninayetuhumiwa ni mimi, kutuhumiwa hakukuvui nafasi yako. Nafasi yako itaondoka ikiwa tayari ushafukuzwa. Kwa hiyo kama kuna kitendo kinafanyika kabla ya kufukuzwa kwako, kitendo hiko wewe ni mjumbe wa baraza kuu unapaswa ushiriki. Kwa hiyo mimi ni mjumbe wa baraza kuu na wenzangu wanane tulikuwa nje. Tulipaswa kuingia ndani kwenda kupiga kura za kukubali kufukuzwa mmoja wetu atakayekuwa amejadiliwa kwa kipindi hicho. Kisha ukishapiga kura unatoka nje kusubiri zamu yako. Ndio taratibu. Sisi haturuhusiwa kupiga kura wakati sisi ni wajumbe halali wa baraza kuu, mpaka wanatujadili. Ingelikuwa weledi, wana weledi wa kisiasa. Nilipofanya press pale Lamada nilisema Profesa Lipumba ana washauri wa kisiasa waliokosa weledi. Kwa hiyo mambo mengi wanakwenda hawachukui tahadhari. Kama mimi ningelikuwa ndo namshauri Profesa Lipumba, na lengo letu sisi ni kumfukuza Kambaya siku hiyo, ningemweleza Profu, tunachopaswa kufanya hapa kikatiba, kwanza tufanye termination ya membership yake, tumsimamishe kikao cha kwanza. Ukishasimama kwamba wewe sio mjumbe wa baraza kuu, umesimamishwa kwa tuhuma 1, 2, 3, kikao kijacho ndo linakuja pendekezo la kukufukuza wakati tayari umekwisha simamishwa wanachama. Kwa hiyo kama umeshasimamishwa wanachama, maana yake automatically na ujumbe wako wa baraza kuu umesimama. Kwa hiyo kikao kijacho kinachoazimia kukufukuza kitakuwa kina haki ya kukupigia kura ya kukufukuza, na wewe huna haki ya kujipigia kura kwa sababu wanachama wako ulishasimamishwa na kikao kilichopita. Huu ndio unaoitwa weledi wa kisiasa. Sasa wao wamekurupuka moja kwa moja, sijasimamishwa popote mimi na wenzangu, tumetuhumiwa tu vup kwenye kikao chenyewe. Zinakuja hoja za kupendekezwa tufukuzwe. Wanapiga kura, wenye haki ya kupiga kura ni wajumbe wa baraza kuu, na mimi bado sijafukuzwa na wenzangu ni wajumbe wa baraza kuu. Tulipaswa kupewa haki ya kupiga kura, na tungepewa haki ya kupiga kura sisi wanane kwa kura 22 ambazo zimenikataa mimi nifukuzwe na kura 17, ina maana mimi ningepata kura 25 za kukataa nisifukuzwe na wao za kutaka nifukuzwe zingelikuwa 22. Maana yake tafsiri ya kawaida nisingefukuzwa. Hoja ya pili hiyo. Nilisema tuna hoja tatu. Hoja ya tatu, mle ndani wamepiga kura wajumbe wasiohusika, yani ni waalikwa, na kura zinapigwa na wajumbe halali wa baraza kuu waliotajwa kwenye katiba, lakini kapiga kura mwenyekiti wa bodi. Huyu ukisoma katiba ya CUF, mwenyekiti wa bodi sio mjumbe wa baraza kuu, ni mwalikwa. Ukisoma katiba ya CUF, kaimu mwenyekiti wa jumuiya ya wazee sio mjumbe, ni mwalikwa. Mjumbe ni ule mwenyekiti wa jumuiya halisi ambaye amechaguliwa yeye mwenyewe huko, sio kaletwa kwa kukaimu. Huyu anapiga kura. Naibu katibu mkuu Zanzibar mpaka anapiga kura ya mimi nifukuzwe na wenzangu, yeye hakuwa mjumbe. Si mjumbe katika wale waliochaguliwa kutoka Unguja 10 wala kutoka Pemba 10, hayumo. Alikuja kuteuliwa na mwenyekiti baada ya kikao kuwa kimekwisha.
Lakini ukiachana na hoja hizo za uhalali wa maamuzi hayo, tuhuma ambazo unatuhumiwa nazo wewe na wenzako ni nzito kidogo.
No.
Kwanza mnatuhumiwa kwa usaliti, kwa kuwasema viongozi wakuu wa chama na kuwasambazia taarifa za uongo viongozi wakuu wa chama. Na pili, wewe unatuhumiwa pia kwa ufisadi kupitia redio ya chama cha wananchi CUF, ambako wanasema umehusika na ufisadi wa mamilioni ya fedha.
Naam.
Hizi tuhuma unajisafisha vipi nazo? Kwa sababu hata kama utarudi kwa mgongo wa msajili, wanachama wengine wanaweza wasikuelewe.
Na bahati mbaya tu hampo kwenye social media za CUF huko, kwenye groups za CUF, mngeona huko hizo sio hoja. Wanachama hawaelewi kabisa, hawaoni uhalali wa hoja hizo. Na zilikuja kwenye baraza kuu, niliulizwa. Bahati mbaya kabisa waliotengeneza tuhuma hizi za ufisadi wamejiunga kwenye chama cha wananchi CUF mwaka 2018. Pana mtu anaitwa naibu mkurugenzi wa haki za binadamu na sheria Salvatore Magafu. 2018 ndio amejiunga CUF. Kabla ya hapo alikuwa ACT, kabla ya kuwa ACT alikuwa Chadema. Nakumbuka radio imeanza mchakato wa manunuzi ya radio hiyo inaitwa Radio Mwambao tangu 2014. Yeye hajawa CUF. Pana mtu anaitwa Injinia Ngulangwa, Mohamed Ngulangwa. Ndo amechukua nafasi yangu ya ukurugenzi wa habari.
Huyu naye amejiunga chama cha wananchi CUF akitokea ACT 2018. Radio tumeanza prosesi zake tangu 2014. 2014 Injinia Ngulangu alikuwa CCM. 2015 kaingia kwenye kura za maoni za CCM jimbo la Temeke. Aliposhindwa huko ndo akacross akaenda ACT. Nini nataka kusema hapa? Nataka kusema kwamba waliotunga tuhuma hizi hawajui, hawana historia ya redio hii, hawafahamu. Na ndio maana hata ukisoma kwenye tuhuma zao wanasema redio hii imenunuliwa tangu 2013, jambo ambalo si kweli. Redio imeanza kununuliwa 2014, tumekamilisha malipo kwa sababu tuko tukilipa kwa installment. Tumekamilisha malipo Agosti no, ilikuwa June, hapana, ilikuwa April ya 2016. Na taarifa hizi tumezipeleka kwenye kikao cha baraza kuu, katibu mkuu akiwa Maalim Seif Sharif Hamad. Tukiwa tuna baraza kuu strong, achana na hili baraza kuu la loose ball hili la kwamba watu wamekwisha pungua pungua ndani ya chama, kwa hiyo hata wale wasiofaa nao wanapanda juu wanakuwa baraza kuu. Tulipokuwa na baraza kuu makini, tulipokuwa na chama chenye nguvu, katibu mkuu Seif Sharif Hamad, Profesa Lipumba mwenyekiti, makamu mwenyekiti Juma Duni Haji, Ismail Jussa mjumbe wa baraza kuu, Hamadi Masud mjumbe wa baraza kuu, Abdul Kambaya mjumbe wa baraza kuu, hao walipokuwepo hao, Joram Bashange naibu wa nini, mkurugenzi wa mambo ya fedha, Sakaya akawa naibu katibu mkuu, huyu akachukua nafasi ya Mtatiro. Taarifa za fedha zote zimefikishwa kwenye baraza kuu na nikapewa barua nime misplace somewhere ya kupongezwa kwamba CUF tangu ianze kuwekeza kwenye mambo ya miradi, Abdul Kambaya ametuheshimisha kwa kutuletea redio mpaka hii April hapa anatuletea taarifa, hatudaiwi, amelipa deni la milioni 100. Redio ilinunuliwa kwa milioni 250. Chama kililipa shilingi milioni 150 na sikupewa mimi. Walimlipa muuzaji wakamuingizia kwenye akaunti yake na zingine walimpa keshi. Mimi nikawa na deni la kusimamia mapato mpaka tumalize deni la milioni 100. Nikafanya hivyo kuanzia 2014 miaka miwili mbele mpaka 2016 nimemaliza deni la milioni 100, huku kwenye chama kukiwa akipeleki hata senti 5 kwenye redio. Hainunui umeme, haina breakdown yoyote, hailipi wafanyakazi, anayesimamia ni Kambaya na aliyeuza redio. Na mimi sio kwamba nilikuwa napokea fedha, hapana. Kumbuka akaunti zote bado zilikuwa zinasoma za muuzaji wa jina wa redio. Mimi nilichokuwa nafanya ni kuangalia matangazo mangapi yamepatikana, tangazo kiasi gani, running cost ni zipi, unafanya mahesabu, unatoa gharama za uendeshaji, kilichobaki unaambia bwana, tumekata mwezi huu milioni 8 katika milioni 100 yako. Tumekwenda nayo ile kwa muda wa miezi nadhani 12, 13 hivi, 14, tumemaliza milioni 100. Sasa mtu anaandika tuma anasema redio haijawahi kuleta hata senti 5 tangu iliponunuliwa mwaka 2013. Kwanza anasema uongo, redio haijanunuliwa 2013. La pili, redio imelipa milioni 100 deni la muuzaji wa redio. La tatu, deni redio imejiendesha yenyewe, kulipa umeme, sijui kulipa wafanyakazi, sijui kufanya nini, bila pesa kutoka kwenye chama. Tumepata katika hati chafu tuliopata majuzi hapa kutoka kwa CAG, imeonyesha kuna milioni 70 zilikwenda redio, hazikuwa na maelezo. Hizo hawakunipa fedha mimi keshi. Na hapo baada ya kuwa tushamalizana na muuzaji wa redio, ni wao wenyewe ofisini pale walikuwa wakilipia umeme, walikuwa wakilipa na nyinyi nadhani mtakuwa mnajua kuna hizi fees za TCRA, frequency na nini.
Za frequency nini?
Kwa TV sina kumbukumbu, nadhani $3,000 kwa mwezi kwa TV, lakini kwa radio nadhani $3,000 kwa mwaka. Unazungumzia milioni 7 na upuzi zilikuwa zikilipwa hizo. Kuna filing system za TRA, mambo ya returns ya nini, mki misfile mnapigwa penalty. Ni uzembe huo wao wenyewe, na haya walikuwa malipo wakiyafanya wenyewe direct kutoka ofisini, ofisi ya muhasibu wa CUF kwenda kupeleka kwenye idara zinazohusika kupokea, na nazo mpaka document ambazo Lipumba mwenyewe kenda kuwalipa TCRA ilikuwa jumla kama milioni 7 hivi. Sasa hizo zote ukizikusanya ndio CAG akaona pana matumizi ya milioni 70 kwenda redio Mwambao, lakini haoni connection ya redio Mwambao na CUF. Yaani akitazama redio Mwambao registration yake huko BRELA anakuta ni watu binafsi, kina Abdul Kambaya, Zainabu Mndorwa, nani Mneke na huyo jamaa aliyetuuzia.
Lakini fedha zinazotoka ni za CUF kwenda kule. Lipumba akashindwa kueleza mahusiano ya redio Mwambao na CUF. Sakaya akashindwa. Mimi nikafuatwa nikawauliza, kamuuliza profu, hebu nieleze stendi yenu ikoje? Niwaambie hawa jamaa hii redio ni ya CUF ama niseme redio ya kwangu? Maana wote mnawakimbia na hawa jamaa mmewapeleka redio. Kipindi hicho mimi washaniondoa kwenye ukurugenzi. Wamewapeleka redio kule. Redio wanauliza wafanyakazi, wafanyakazi bwana, sisi hatujui habari ya CUF, sisi tunamfahamu hapa ni Kambaya. Wale jamaa wa CAG wakiwauliza ofisini Kambaya ni nani, wanarukaruka, hawataki kuwaeleza Kambaya ni nani. Lakini mwisho wa siku wale wakatafuta namba wakanipata watu wa CAG. Mimi nikamueleza profu, hebu nipe mwongozo ni wajibu nini hao. Yeye prof mwenyewe akaniuliza, kwani wewe unashauri nini? Nikamwambia hii radio ni ya CUF mwenyekiti. Mimi nimepewa kama msimamizi tuwajibu hoja ya kwamba kwa nini iko kwenye majina ya watu binafsi na haiko kwenye jina la chama. Hili ni swala la kisheria. Sheria yetu ya vyombo vya habari tuliokuwa nayo hairuhusu chama cha siasa kumiliki radio. And that's why unaona Channel 10 haijaandikwa radio ya CCM, lakini ni ya watu wa Chama cha Mapinduzi, ila ina independent board ambayo inaendesha ile radio. Same sisi ni watu wa CUF, lakini tunaendesha radio ya CUF kama watu huru. Kwa hiyo nikamweleza mwenyekiti hili tulisema, akasema basi hebu jaza hayo majibu yao, alafu kabla hujayatuma unitumie mimi kwanza nione. Nikayajaza yale nikamtumia, akanambia barabara, hayo ndio majibu yanayopaswa kupelekwa. From there mimi ndo nilojicommit kwa CAG kwamba radio ya CUF. Hakuna commitment ya Sakaya, hakuna commitment ya Lipumba, hakuna commitment ya nani. Mimi Abdul Kambaya ndo nimeandika hii radio ya CUF katika utaratibu huu. Kwa kujibu swali lako Charles, wanaozungumza ufisadi hawana historia ya radio ile, na hakuna ufisadi, na taarifa zote nilikuwa nazipeleka. Sisi muundo wa katiba ya CUF, ukiwa mjumbe kama tendaji, kama tendaji inakutana kila baada ya miezi miwili, baraza kuu linakutana kila baada ya miezi minne, na taarifa zilikuwa zinakwenda na zote hizi zimekwenda.
Sasa Bwana Zungu,
Naam.
Ikitokea Bwana Kambaya sasa shilingi ikageuka upande ambao wewe hujatarajia. Hapa jinsi ambavyo umezungumza una uhakika mtakwenda kuibuka na ushindi kwa 100%.
Naam. Naam.
Ikatokea huko ambapo mambo yameenda, mkafukuzwa, ikaonekana ni halali nyinyi kufukuzwa, unauona wapi mustakabali wako wa kisiasa?
Nilisema wakati nafanya press pale Lamada, nilizungumza kwamba CUF sio dini yangu, sio Ukristo wala sio Uislamu wangu na uamini. CUF ni platform ambayo nilikuwa naamini unaweza ukaitumia katika shughuli hizi za kisiasa ukasimamia hii misingi ya haki sawa kwa wote. Lakini hiyo itakuwa inaleta jawabu moja tu. Ikiwa itatokea tumefukuzwa kwa msajili, msajili amekubaliana na maamuzi yaliyofanyika pamoja na vifungu vyote vya katiba nilivyosema hivi kuwa wazi. Hii tafsiri yake kwangu mimi ni moja tu, kwamba patakuwa pana mahusiano mazuri na makubwa sana baina ya Profesa Lipumba na serikali kwa ujumla, baina ya Profesa Lipumba na ofisi ya msajili kwa ujumla. Itafuta ile imani niliyokuwa nayo ya 2019 na 2016 ya maamuzi ya jaji kwenye kesi ya Maalim Seif na Profesa Lipumba. Mimi nimeamini kabisa kwamba msajili alisimamia ibara ya 117 ya Chama cha Wananchi CUF ilikuwa haijatekelezwa, na ndio maana Profesa Lipumba akaendelea kubaki kuwa mwenyekiti. Na naamini hivyo, na ndio maana nilianza kusema kwamba naamini tutashinda, kwa sababu pia ibara nilizozitaja hapa zipo wazi, hazihitaji kuwa na tafsiri kubwa kuleta majopo ya watu.
Sasa vinginevyo maanake utastaafu siasa.
Vinginevyo na tafsiri kama nilivyosema vile, lakini baada ya hapo habari ya siasa, umri wangu bado unaruhusu katika mambo ya siasa, na mimi siko peke yangu, nina wenzangu wengi. Tutakaa tutatafakari ikiwa tunahitaji kuendelea na mambo haya ya kupigania haki za wananchi, haki za Watanzania zikiwemo haki zetu sisi, tutatafuta platform ambayo tunaona itastahili.
Ambayo itakuwa ni, unasikia Bwana Charles, hiyo platform ambayo wataitafuta hatutegemei kama watakuwa watawala. Mtakuja huku kwa ambao tunasema ni vyama mbadala ama vyama vya upinzani ama chochote kinaweza kutokea, tukakuta Kambaya CCM pale.
Maana unachopaswa kufanya hujipeleki sehemu. Wanasiasa somehow na sometime wanakuwa kama wachezaji vile. Wakishakuwa huru, Timu ndo zinaonyesha kwamba zinahitaji huduma ya mchezaji gani kwa kiasi fulani.
CCM wakaonyesha wanahitaji huduma ya Kambaya.
CCM sifikirii kwamba wanaweza wakaonyesha kuhitaji huduma ya Kambaya, utakuwa ni ulafi tu, kwa sababu hawana tatizo la human resource. Wana watu wa kutosha wengi sana. Itakuwa tu kutaka kuwakomesha CUF ikiwa watakuwa wanamhitaji Kambaya. Itakuwa wanataka kukomesha tu labda upinzani. Ila naamini vyama vya upinzani vinaweza vikamhitaji Kambaya kwa sababu wao wanaendana, of course wana malengo yanayofanana, lakini wanatumia usafiri tofauti kufikia kwenye safari hiyo wanayokwenda. Naam.
Mpaka unaingia chama cha wananchi CUF ilikuwa mwaka gani, na we unatajwa kama miongoni mwa watu wa karibu zaidi wa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba?
Naam.
Zama zenu, zama za nyuma hapo watu wanasema Lipumba ndo Kambaya, Kambaya ndo Lipumba, na hata kurudi kwa Profesa Lipumba ndani ya CUF wanasema we ni miongoni mwa wale walioratibu kuhakikisha profesa anarudi tena ndani ya CUF licha ya wanachama wengine kukataa.
Naam.
Tupitishe kwenye hiyo historia yako ya kuingia CUF na ukaribu wako na Profesa Lipumba.
Mimi Chama cha Wananchi CUF ni chama changu cha kwanza kwa kumiliki kadi, na hii ilikuwa mwaka 95. Kabla ya hapo sikuwahi kuwa mwanachama wa chama chochote cha kisiasa, lakini niliwahi kuwa mpenzi wa chama cha kisiasa. Nilikuwa mpenzi sana wa marehemu Profesa Kigomali Malima. Si kama mnamkumbuka kwa ninyi ama mlipata kumsikia. Huyu alikuwa waziri wa elimu na baadaye akenda akawa waziri wa fedha nadhani, na alijiuzulu wadhifa wake na kuhama CCM akiwa na nafasi hiyo ya waziri wa fedha. Nikawa mpenzi wake yeye binafsi kwa zile hoja zake alizokuwa akizisimamia bungeni, na baadaye yeye akaamua kujiunga na chama cha NRA, lakini mwaka 95 akafariki, nadhani alifariki London na mwili wake ulirejeshwa hapa Dar es Salaam. Alipofariki, of course bado nilikuwa mpenzi wa NRA. Sasa baadaye akatokea Profesa Lipumba kuonekana na kwenda kugombea chama cha Wananchi CUF. Tukalazimika, tulikuwa shuleni, nadhani tulikuwa pale Jabal Hira pale form 5 nadhani mwaka 95 ule. Kwa hiyo tulihama sisi bwenini pale, bweni zima lilitoka kutoka NRA likajiunga CUF. Nikiwa sijamuona Profesa Lipumba kwa sura wala sijamuona Maalim Seif kwa sura miaka 95, lakini haya mambo nakumbuka ndio ulikuwa uchaguzi wetu wa mwanzo wa vyama vingi. Mrema anatingisha kweli kweli yani. Na pale Morogoro mgombea wa Mrema ubunge alikuwa jamaa mmoja, alikuwa mtu wa BBC kipindi kile. Kwa hiyo mimi wanachama wangu ulikuwa tangu mwaka 95, na tawi langu la kwanza lilikuwa Morogoro pale mji mkuu. Nikahama na wanachama wangu kwenye hili sakata la profesa hili na Maalim Seif. Ni kweli mimi nilikuwa naamini kwenye kilichokuwa kinaelezwa na Profesa Lipumba, lakini pia niliamini kwamba ule mchakato wa kikatiba haukufikiwa katika kujiuzulu Profesa Lipumba. Ile ibara ya 117 ile inahitaji mtu yoyote anayejiuzulu aweze kufikishwa kwenye mamlaka, barua yake ya kujiuzulu, katibu mkuu ama katibu wa hiyo ngazi husika afikishe kwenye mkutano uliomteua ama uliomchagua huyo anayejiuzulu. Sasa Profesa Lipumba aliandika barua kwa katibu mkuu. Katibu mkuu Maalim Seif, ima kwa kughafilika ama hatukujua kama ili jambo lingeweza kufikia katika ukubwa ule, na kwa tulikuwa tuna uzoefu watu wengi wanajiuzulu na wala hupeleki hiyo utekelezi hilo hitaji la kikatiba na wanaondoka. Kwa hiyo ile ibara ya 117 ikawa haijatekelezwa ipaswavyo. Lakini palikuwa pana mambo ambayo mimi binafsi niliamini. Ni mwaka 2015 kama mtakumbuka, Zanzibar upande wa CUF, katibu mkuu na jamaa wa Zanzibar walifanya mkutano wa kugawa vyombo vya kiuchaguzi. Waligawa gari kwenye kila wilaya za Zanzibar, wakagawa Vespa, wakagawa t-shirt kwenye kamati za uchaguzi, mambo ya kompyuta haya. Huku bara hatukuwa na vitu hivyo. Sasa ikajengeka hiyo dhana kwamba Maalim anapendelea zaidi Zanzibar kuliko bara. Na mimi kwa udhaifu tu wa kibinadamu nikaingia kwenye hoja hiyo, ikawa nimeikubali, nimeshiba nayo ndani ya nafsi. Na ukizingatia bara ni kubwa sana kuliko Zanzibar. Sasa unafikiria haya magari haya 10 yaliyopelekwa Zanzibar haya si yangeletwa kwenye majimbo mkakati 10 ya bara, ambako maana jimbo moja la bara linaweza kawa ndio Unguja yote ile. Kwa hiyo majimbo mawili tu ya bara ni sawa sawa na Unguja na Pemba. Hizi gari hasa wapi zilipaswa kupelekwa? Kwa hiyo kutokana na mazingira hayo nikaamini, nikakubali kwamba Maalim hana nia njema na bara. Nikasimama upande wa Profesa Lipumba, na huku nikiwa naongozwa na ile ibara ya 117, ndio kikawa kivuli changu cha kujifichia pale. Kwa maana unajificha kwenye ibara ya 117 haijakamilishwa, lakini huku una mitazamo mingine inayokufanya usimamie ile ibara. Tumekwenda hivyo, na ni kweli mimi nikaitwa msemaji wa Lipumba, nikaitwa kibaraka wa Lipumba, nikaitwa sijui mtumishi wa Lipumba, kila aina ya majina nilipewa. Na kwa kuwa tu ndio nilikuwa najitokeza kutoa ufafanuzi wa yale mashambulizi yaliyokuwa yanaletwa kwa Profesa Lipumba.
Katika hilo mmeshindwana wapi na Profesa Lipumba, pamoja na kushibana huko na kuwepo kwenye chama tangu miaka hiyo zaidi ya miaka 20 kwenye chama? Sasa hivi unapofukuzwa uwanachama, Profesa Lipumba anatajwa zaidi kwamba na yeye ameridhia jambo hili na anaona kina Kambaya hamfai tena kuwepo ndani ya chama. Wapi mmeshindwana?
Sasa jibu sahihi anaweza akawa nalo yeye, ila na mimi na mtazamo wangu. Profesa ana tofauti kidogo na wanasiasa wengine. Nitakupa mfano na hawa wanasiasa wawili, labda nitaongeza na wawili wengine. Yeye na Maalim. Maalim vijana wote alioanza nao siasa Zanzibar mpaka anafariki, Maalim amefariki akiwa na vijana wa Zanzibar wote. Haja attempt kumfukuza Ismail Jussa kwenye chama, haja attempt kumfukuza Salim Bimani, haja attempt kumfukuza Hamad Masudi, sijui kina Mohamed Nuru, sijui kina Isa Heri, sijui kina nani, wote amekwenda nao. Of course miaka mingi mnavokaa kwenye taasisi migongano inakuwepo, lakini Maalim alikuwa na uwezo wa kuwavumilia vijana wake na kwenda nao pamoja. Sisi huku Prof ana historia ya kila kijana alianza naye hakufika naye mwisho. Na nataka kukumbusheni, na hili nilimwambia, aliniita kabla hata hajanifukuza, aliniita nyumbani kwake katika kubadilishana fikra. Nilimwambia, mwenyekiti, moja ya weakness ambayo unayo ni kwamba wewe huwezi kwenda sambamba na vijana wako kama alivyo Maalim. Na nikamtajia haya niliyosema hapa, na hapa nasema na nyie wenyewe mtakuwa mnakumbuka. Sisi tulikuwa tuna mtu anaitwa Shaibu Ali Akwilombe, alikuwa akisimama jukwani, huyu mtu balaa kutoka Lindi na Chingwea. Huyu walihitilafiana nini sijui na mwenyekiti 2000 nadhani na tatu, Shaibu Ali Akwilombe akalazimishwa kujiuzulu ukurugenzi wa vijana, akajiuzulu. Maalim akawa na shingo upande, akasema hatuwezi kumpoteza kijana kama huyu. Lakini Prof ana kawaida hajutii maamuzi yake, akishaamua iko hivi hivi, hapimi athari yake, faida yake, anafanya kile anachokitaka yeye mwenyewe. Na Waislamu wanajua, niliwahi kusema siku moja, ni kama vile kidogo anajiona kwenye CUF kama ni alfa na omega vile, kama vile alivyo Mungu. Unajua Mungu wa ajabu sana. Mungu anaweza akaruhusu mtoto mdogo akagongwa na gari pale, wakati ana uwezo wa kumfanya yule asigongwe na gari, na wala Mungu yani haumizwi na kinachotokea, anafanya alitakalo, analolipenda yeye Mungu ndo analifanya. Sasa ndani ya CUF Prof ndo amejipa nafasi hiyo, anafanya alitakalo. Tukampoteza Shaibu Ali Akwilombe. Akaja mtu anaitwa Richard Tambweiza, alikijenga sana chama hiki, kipenzi cha wanakafu. Mimi nilikuwa nafika kwenye mikutano nikisikia anakuja Tambwe ama anakuja Akwilombe, saa 7 na tofali langu niko nasubiri hotuba ya Tambwe ama Akwilombe, kipenzi cha wanakafu. Naye akaja 2005 baada ya uchaguzi akamuondosha. Wilfred Lwakatare, kipenzi cha kanda ya Ziwa, mbunge wetu wa kwanza mwaka 2000, tuko tuna bunge hawa wawili, Wilfred Muganyizi Lwakatare na Frank Magoba Kigamboni. Lwakatare alikuwa akifika Bukoba, Bukoba inasimama yote, wenyewe wanamuita Inganjuu. Tumekwenda kumfukuza 2005. Ukimfukuza mtu mwenye nguvu unakidhoofisha chama eneo husika na chama kinadhoofika kwa ujumla wake. Sasa hao wote wakati wanaondoshwa kipindi kile na Maalim yupo, sisi akili zetu zikawa tunaona kwamba anayewaondosha hawa ni Maalim. Lakini sasa baada ya hapo unajiuliza, lakini mbona kule Maalim wake hawaondoshi? Kwani hawana makosa wale? Sasa Maalim hayupo jamani. Maalim hayupo, tumebaki sisi 2019. Profesa akaamua 2021 Kambaya afukuzwe kabisa kwenye chama, sio kwenye ukurugenzi. Nasema kaamua profesa kwa sababu moja, ndiye ndo mwenyekiti wa kikao cha baraza kuu chenye uwezo wa kufukuza. Kama profu angelikuwa hataki Kambaya afukuzwe, mimi nisingefukuzwa, pasingekuwa na mjumbe mwenye jeuri ya kuleta hoja ya kufukuzwa. Na hata hivyo tuhuma zote ulizosema Charles nimezijibu kwa ufasaha mpaka wajumbe hawana maswali. Profesa anawauliza wajumbe, jamani, hamna maswali kwa Kambaya? Watu kimya. Kauliza mara nne. Mwisho akaamua kuniuliza yeye mwenyewe. Niambia Kambaya, mimi nina swali. Nikamwambia mwenyekiti, wewe ni mwenyekiti wa kikao, upaswe kuniuliza mimi maswali. Wewe unaendesha kikao, kuniuliza ni hawa. Sasa wewe ukiniuliza maswali, mimi nikiwa nabishana na wewe hapa, nani anaingilia kati kutuweka sawa? Akasema lakini usisahau na mimi ni mjumbe wa baraza kuu kwa mujibu wa katiba. Nikamwambia sawa mwenyekiti, niulize. Akanambia pana hoja hapa ya viti maalum. Imeandikwa hapa, wewe ulizusha upatikanaji wa viti maalum, upatikana viti maalum 6, hali ya kuwa unajua hatukupata kura za kutupa viti maalum 6. Hili unalizungumzaje? Nikamwambia sasa kamati ya nidhamu na maadili ndio iliyoleta hii tuhuma, si ndio mwenyekiti? Asema ndio. Kisheria yule anayetuhumu ndio mwenye nafasi ya kuthibitisha. Sasa usiniulize mimi, hawa wameleta tuhuma, walioleta tuhuma wathibitishe tuhuma zao, alafu mimi sasa ndio nikane zile tuhuma kwa ushahidi ulioletwa ama nikubali. Akasema hapana, wewe tueleza unavyoweza. Nikamwambia sina cha kueleza, walioleta tuhuma ndio wathibitishe. Akawa anauliza watu, kuna mjumbe mmoja wa baraza kuu anaitwa Adija, mtu wake wa karibu sana Profesa Lipumba. Anamuuliza Adija, vipi hujapata kulisikia hili? Huyu Adija akanyamaza kimya, kaitwa mara hizi tatu. Mara ya mwisho akaamua kunyanyuka huyo Adija. Adija akasema, mwenyekiti, sinyanyuki kuthibitisha hilo ulolisema, ila nimenyanyuka kusema kwamba mwenyekiti huyu Kambaya tumefanya naye kazi siku nyingi. Na akasema alhamdulillah, amejieleza vizuri, Mungu kampa uhodari wa kujieleza mwenyekiti, tumeshindwa kumtia hatiani kwa tuhuma hizi, ila anayo mabaya yake, lakini mimi naomba mwenyekiti ili tulimalize kwa ule ubaya wake wa kutugombanisha kuanzia Kinondoni mpaka hapa Taifa, tumsame, tumalize, tufanye jambo letu. Mwenyekiti ananiuliza alichokisema Adija, una cha kusema? Nikasema mwenyekiti, sikasema hajathibitisha. Sasa mimi niseme kitu gani kwenye hoja ambayo yeye hajathibitisha? Mwenyekiti kabla anauliza wajumbe wengine, wajumbe hakuna, akasimama katibu mkuu wake. Kumbuka aliyeuliza swali ni mwenyekiti, ni meza kuu huyo. Sasa katibu mkuu meza kuu huyo naye ndo anasimama kuthibitisha hoja iliyoletwa na mwenyekiti wake, sio kamati ya nidhamu na wala sio wajumbe wa baraza kuu. Wajumbe wa baraza kuu hakuna aliyesimama akasema mimi Kambaya alinieleza hivi na hivi. Katibu mkuu anasema mimi Kambaya alikuja akanieleza, na alikuja na Rukia huyu akitaka niandike barua. Rukia yuko humo, ni mjumbe wa baraza kuu. Rukia akatajwa akasema, mwenyekiti, mimi sitaki kuzungumzia habari ya viti maalum. Na mwenyekiti, mbona tunaingia kwenye matatizo hivi? Kazi tulizofanya na Kambaya huyu leo anazungumzwa mabaya yake tu, hakuna hata mema mwenyekiti, ili mradi tumfukuze tu. Anamuoji mwenyekiti. Mwenyekiti amwambia kama huna la kuthibitisha basi kaa chini, sijakuuliza. Akamwambia mimi si, akakaa chini. Ndo akasimama huyo aloleta tuhuma, anaitwa Masudi. Akasema hilo ni kweli, hata mimi Kambaya alinieleza. Lakini nataka mjue na nyie mnaonihoji hapa na watakaotazama kipindi hiki, tuhuma yenyewe hiyo inasema hivi: mnamo mwezi Novemba 2020 na mwezi Machi 2021 Abdul Kambaya alizusha uwepo wa wabunge viti maalum hali ya kuwa chama hakikuwa na sifa ya kupata wabunge wa viti maalum. Sasa sitaki kuendelea mbele, nataka muelewe hapa. Mnamo mwezi Novemba 2020 na Machi 2021 ndio nilizusha hili Kwa mujibu wa tuhuma yao. Lakini mwezi Aprili 2021 tulikuwa na baraza kuu, tuhuma hii haikuja. Kama mimi nilizusha mwezi Novemba 2020 na mwezi Machi 2021, mwezi Aprili 2021 pana baraza kuu, sikuletewa tuhuma hiyo. Kwa nini ije 2021 mwezi wa 11? Kwa nini?
Bwana, tupo na Abdul Kambaya, mwanachama wa zamani wa chama cha wananchi CUF, ambaye anasubiri uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa kunusuru au kuthibitisha kufukuzwa kwake wanachama. Na tupo hapa Landmark Hotel Mbezi Beach, Dar es Salaam. Mazungumzo ya Msumari wa Moto kupitia Wasafi TV. Tunapumzika halafu tunarudi tena.
Huu ni msumari wa moto.
Bwana Kambaya, mgogoro ndani ya chama cha wananchi CUF unaonekana kama unazidi kukididimiza chama, kwa sababu hali ya chama ukiangalia ni kama inazidi kushuka sana. Sasa hivi ukiuliza nguvu ya CUF ipo zaidi maeneo gani, kwa kweli unakosa sehemu ya kutaja. Hauoni kama jambo hili linakizamisha kabisa chama, na pengine kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 tunaweza tukashuhudia labda CUF dhaifu kuliko CUF zote kuwahi kutokea tangu vyama vingi vianze?
Pana hilo ni mojawapo, lakini pana jambo zaidi ya hilo, kwa sababu ilivyo uchaguzi wa 2020 umewakatisha tamaa watu wengi sana, wengi sana, miongoni mwao akiwemo wanachama wetu wamekata tamaa sana kwa uchaguzi ule. Sasa ukija ukiongeza hiyo ya migogoro yetu ndani ya chama, na afadhali ungelikuwa mgogoro ambao unaweza ukasema ukawapa kiki ya kunyanyuka upya, ingelikuwa jambo zuri sana, lakini mgogoro tuliokuwa nao ni mgogoro wa kutugawa zaidi, kwa sababu kwa namna hali inavyokwenda, ikiwa maamuzi ya msajili yatatoka negative kwetu sisi ama yakatoka positive, lakini waliofanya maamuzi haya bado wakawa wana ile focus yao ni ile ile na standing yao ni ile ile kwamba hawatuhitaji sisi kama wanachama. That means mgogoro unaendelea kuwa mkubwa zaidi. Sasa kuna watu pengine wanaamini, japo sina hakika huko chini, wanaamini katika kina Kambaya waliofukuzwa na nini. Hawa watu kama ulivyosema wanaendelea kukata tamaa zaidi. Na mbaya zaidi kwenye hili tuliokuwa nalo sisi CUF, watu sasa wanakwenda kutaka kuamini hoja za Ukawa 2015 dhidi ya Profesa Lipumba kwamba ni mtu ambaye ametumwa kuja kuharibu upinzani na kuiharibu CUF, kwa sababu kama ulivyosema huwezi kuamini katika hali ya ukaribu ambao alikuwa nao na huyo Kambaya mpaka anarudi kuwa mwenyekiti, alafu huyo huyo tena ndo akawa msimamiaji wa kutaka Kambaya afukuzwe. Hata kama angelikuwa Kambaya ana makosa, bado yeye uwezo wa kumwita kama Kambaya kama kijana wake na kumuonya alikuwa nao, uwezo wa kumpa karipio alikuwa nao. Kwenye katiba ya CUF pana adhabu nadhani 3 ama 4, pana karipio, pana karipio kali, pana onyo la maandishi, ya mwisho ni kufukuza. Na Kambaya hajawa na historia kwenye baraza kuu la kusema alishawahi kufikishwa kwenye baraza kuu kwamba akaonywa akafanywa nini, sasa hii ikawa ndio adhabu ya mwisho unachukua kufukuza.
Wewe ukimtazama Profesa Lipumba unamuona ni kibaraka kama ambavyo baadhi ya watu wanamuona kwamba ni kibaraka anayetumiwa kuvuruga upinzani, unaona hivyo?
Mimi naona matendo yake, simtazami yeye mwenyewe kama kibaraka, natazama yale matendo ambayo yeye mwenyewe anayo, kwa sababu kwa mtu wa kawaida tu ulikuwa una tuhuma hizo 2015 za kwamba unatumiwa na CCM. Kambaya anaweza akawa na makosa, lakini umemzidi Kambaya elimu, ni profesa, na mimi nilikuwa namueleza vizuri sana nikieleza uprofesa wake, ni Fulbright Visiting International Economic Professor. Sio profesa mdogo mdogo, mtu amepata fursa ya kuingia mpaka kwenye bunge la Marekani kushauri kufutwa madeni ya Afrika, sio deni la Tanzania. Ni mtu mwenye upeo mkubwa sana, huwezi kuamini kwamba hawezi kufikiria matokeo ya anachokifanya. Sasa wewe ulikuwa umetuhumiwa 2015 kwamba unatumiwa na serikali ama unatumiwa na CCM. Kambaya anaweza akawa hana wafuasi wengi kwenye CUF, Lakini akawa nao hata 300 tu. Wao wanampenda tu hawa wa Kinondoni, Dar es Salaam, achana na maeneo mengine. Ukimfukuza huyu, maanake unapeleka salamu kwamba ile kazi uliotumwa ile kuifanya ndio unaimalizia. Sasa ni matendo yake, sio mimi. Mimi simtazami hivyo, ila mimi natazama matendo yake namna yalivyo, yanavyokwenda. Yeye mwenyewe ndio anajiseti na kujipeleka huko. Na yeye amekuwa anatuhubiria muda mrefu tu, wanasiasa uwe na ngozi ngumu, uwe na ngozi ya tembo, alikuwa akitueleza maneno hayo. Mimi mara ya kwanza nilipotaka kujiuzulu, hii ilikuwa hiari yangu mwenyewe. Ilikuwa 2014, 14 kuelekea 15. Yalitengenezwa mambo, nikashambuliwa mbele ya katibu mkuu ndani ya kikao, lakini Maalim Seif bwana alikuwa kiongozi wa hatari sana. Alikuwa anajua kwamba hii fitna, hii sio fitna. Nilipotaka kujibu akanikataza. Akaniambia Kambaya usijibu kitu. Nilipotoka pale nikawa nimepata ghadhabu sana, nikaenda kumuuliza ofisini kwake, Maalim, kwa nini umenikataza nisijibu? Ule kanishambulia kwa tuhuma za uongo. Akasema sasa unajibu nini? Na wewe unajua kwamba yale aliyoyasema yule ndio mambo tuliyoyajadili kwenye kikao. Maanake kwenye kikao hapa kuna mtu kampelekea taarifa yule. Sasa unatakiwa uwe na roho ngumu, hata ukitaka ujiuzuru leo Kambaya, hakuna taasisi utakayokwenda ukafanya kazi ukawa salama. Taasisi zote zina migongano, ndio neno alilonieleza. Nikamuelewa vizuri sana yule mzee, nikaacha kuandika barua hiyo ya kujiuzuru. Lakini profu sasa ina maana Akwilombe hafai, mwenyekiti yeye. Tambwe hafai, mwenyekiti yeye. Wilfred Muganyizi Lwakatare hafai, mwenyekiti yeye. Seif Sharif Hamad hafai, mwenyekiti yeye. Abdul Kambaya hafai, mwenyekiti yeye. Yaani profesa anafaa yeye tu, wenzio wote hawa wote hawafai.
Kuna hoja kwamba we Kambaya na wenzako pia mlikuwa mna kundi la kutaka nafasi ya uwenyekiti wa chama cha wananchi CUF. Kwani uchaguzi wa CUF upo karibu kiasi gani? Kwa sababu inaonekana kama ni vita ya kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, na wewe unaonekana kama ulikuwa unanusanusa hiyo nafasi.
Kwanza sio kosa, hata ningelisema nitagombea nafasi hiyo, ingawa sikuwa na nia ya kugombea nafasi hiyo. Na nilipojiuzulu mara ya kwanza, nilipoitwa na wanachama kuwaeleza kwa nini nimejiuzulu, niliwaeleza, lakini pia nikawaeleza uchaguzi wa ndani ya chama utakaokuja sitagombea nafasi yoyote ndani ya chama. Nilisema hivyo. Sasa haiwezi ikawa dhambi. Najua inaweza ikawa dhambi kweli. Profesa Safari alijaribu hapa na alishindwa, akapigwa vita ya ajabu kweli kweli, akaondoka akakiacha chama. Lakini tunachotaka kusema mimi, hata kama hilo linaweza likawa tatizo, uchaguzi wa ndani ya chama umetangazwa kuanza hii 2022, ndio uchaguzi wa ndani ya chama unaanza hapo. Na profesa lazima hili lazima alitazame, ni mzee wangu, na hapa mimi nazungumza, sizungumzi kama anavyozungumza yeye. Maana amezungumza kwenye kikao cha ndani Temeke, nimemsikia lugha aliyoitumia. Amezungumza takriban masaa mawili wakati anavunja kamati tendaji ya wilaya ya Kinondoni, ameivunja kwa sababu tu anatuhumu inamtii Kambaya na amechagua ya kwake. Yaani unaivunja kamati tendaji iliyochaguliwa na mkutano mkuu. Mkutano mkuu wetu wa wilaya ya Kinondoni una wajumbe kati ya 200 mpaka 250. Hao wamechagua wajumbe wa kamati ya tendaji. Mwenyekiti kavunja matakwa ya hao, kaamua kuteua wa kwake yeye mwenyewe kwa kuwa tu anahisi wale wanamtii Kambaya. Sasa mwenyekiti apime haya mambo, yanampa heshima au yanampotezea heshima. Na anaongea maneno makali, na mimi nataka haya yaongee mbele ya waandishi wa habari, hayo ya usaliti sijui ya nini, ili na mimi nipate fursa tuhojiane, tuulizane, kama hili linaonekana Kambaya msaliti, je, lile pale aliyefanya lile anakuwa nani? Kama hili Kambaya mnasema mwizi kwa sababu ya hili na hili, je, lile pale na lile, huyu mwizi si mwizi? Tufike huko, Watanzania wajue, wanakafu wajue. Sio maneno tu ya ndani ya kwenye fitna, nje hutoki ukasema, haiwezekani.
Kwa jinsi ambavyo na mambo mawili matatu utanisaidia. La kwanza, kwa jinsi ambavyo unazungumza inaonekana chama cha CUF na masaibu yote na kutetereka, kwa sababu inaita kutetereka kwa sababu ukiangalia grafu yenu mnazidi kushuka tangu uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi mpaka hapa tulipofika. Inaonekana profesa ndo tatizo. Utaniambia ndio kwa sababu gani ama hapana kwa sababu gani. Lakini swala la pili, wataka kuniambia kwamba hii tabia ya baadhi ya wenye viti wa upinzani aidha kwa kufuata taratibu zao ama katiba kukaa muda mrefu kwenye nafasi ya wenyekiti, Pengine inachangia kwa namna moja nyingine hivi vyama vya upinzani kukosa mawazo mbadala na kusaidia ama kupelekea kushuka kisiasa. La tatu na la mwisho, utanisaidia kitu kimoja. Hata ikitokea wewe umerudishwa leo ndani ya chama cha wananchi CUF CUF, hamuoni bado kama profesa atakuwa mwenyekiti, bado mtakuwa mna mlima mzito kweli kweli wa kuupanda kurudisha ile imani pamoja na nguvu yenu ambayo mlikuwa nayo mwanzo?
Naanza na ile la mwisho. Profesa ni mwenyekiti wa kisheria wa kikatiba kwa sababu amechaguliwa 2019 na kimsingi ana miaka yake mitano kuelekea mpaka 2024 kumaliza muda wake. Unaweza ukakoma muda wake 2022 kama tutakuwa tuna mkutano mkuu mwezi wowote hapo, lakini mpaka sasa ni mwenyekiti. Kwa hiyo ikiwa utarejeshwa kwa uvunjwaji wa katiba uliofanywa na mwenyekiti na wajumbe wa baraza kuu, utakuwa huna namna ya kuepuka profesa asiwe mwenyekiti wako. Sasa swali kwamba inaonekana mtakuwa na mlima mzito kuelekea uchaguzi wa 2025 na una ujenzi wa chama kwa ujumla. Hilo litatazamwa ndani ya uchaguzi wa ndani ya chama ambao unakwenda nao, na linaweza likawa tatizo kwa namna itakavyokuwa.
Kwani nyie mlioni hilo tatizo? Kwa sababu ilikuwa mmeliona hilo tatizo, hata uchaguzi wa mwisho umefanya lini?
2019.
Tayari hapa 2000 na ni wakati ambao pia mlikuwa hampo vizuri sana, kwa maana ya kwamba mlikuwa mnaelekea huku ambapo mmefika, kuna migogoro ilipita, lakini wanachama bado wakampitisha. Huoni bado wataendelea kuwa na nafasi na bado mtakuwa mnafanya labda kazi ya 7 to 8 mtaani wanasema hivyo kwa haya yanayoendelea?
Sawa, tulifanya hivyo na sisi tulimpitisha, na mimi nilipiga kura nikiamini tutatumia kipindi hiki cha 2019 kwenda 2024 kukijenga chama, kutengeneza. Profesa Shivji wakati anaulizwa katika hilo alisema moja ya matatizo ya vyama vya upinzani na wenye viti wa vyama vya upinzani ni ile kutoandaa watu wa kuchukua nafasi zao, na huo ni mtego ambao umewekwa ili mradi ikifikia mwisho mnaingia kwenye uchaguzi mseme jamaa, lakini hatuoni mtu anayeweza akarithi nafasi hii akaendesha vizuri, kwa hiyo tumuombe mzee atuvushe tena miaka mitano. Kwa hiyo kila inapokuja mnakuwa mna fikra za kumuomba miaka mitano. Lakini nataka nieleze, wako sio wenye vitu wote. Mbowe amedeclare, kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri, kwamba uchaguzi ujao yeye hatagombea tena. Na Mbowe ni katika wenye viti pia ambao unaweza ukawapa credit somehow ya kutumia vijana wake ambao alikuwa amewaandaa muda mrefu. Alifanya makosa 2000 na baada ya Dr. Slaa kuwa ameacha ukatibu mkuu, akaamini katika usomi, akamchukua Dr. Mashinji akamleta kuwa katibu mkuu, lakini hakuwa mwanasiasa. Kama ambavyo kuna kipindi CCM waliwahi kumweka Dr. Wilson Mkama, kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri, kuwa katibu mkuu, akapwaya kwa sababu hakuwa mwanasiasa. Pana tatizo, pana usomi na wanasiasa. Unaweza ukawa msomi mzuri ukakosa sifa ile ya kuwa mwanasiasa, chama kikashindwa kwenda. Katibu mkuu Makamba na katibu mkuu Wilson Mkama kulikuwa tofauti. Huyu mmoja msomi, mwingine sio msomi, lakini chama kilikwenda zaidi wakati wa mzee Makamba. Baadaye wakaona bora wamuombe Kinana, akaja kuwa katibu mkuu. Mbowe alipoona amekosea kwa Dr. Mashinji, this time akaamua kutumia vijana aliyoandaa. John Mnyika yule pale ni katibu mkuu, mwanasiasa aliyefiti vizuri, sio dokta, hana usomi huo unaosema, lakini chama kila kwenda. Na Mbowe amezungukwa na vijana ambao walioandaa muda mrefu, huku John Mrema, hapa John Mnyika, hapa pana ndugu yangu yule wa Dodoma Kigaila. Unaona wale watu ambao anao ile krimu iliyomzunguka ni watu waliotoka nao muda mrefu kwenye ujenzi wa chama. Na hata Mbowe mwenyewe alikuwa mwenyekiti wa vijana Chadema kabla hajawa mwenyekiti wa chama taifa. Sasa sisi huku mwenyekiti wa vijana CUF anapewa karipio kali, onyo la maandishi, Hamidu Bobali. Wanachama waandamizi ambao wamechukua muda mwingi mwafunza, wamekuwa na madini na matirio yako mengi vichwani mwao kina Abdul Kambaya, unapeleka kabisa kwenye dustbin. Yule nani Zitto na ACT yule pale, wakati wanaunganisha ACT na CUF kupata hiyo ACT iliyokuwepo hivi sasa, maana angeweza katibu mkuu akawa Joram Bashange, sio? Lakini Zitto kaamua kusimama na Ado Shaibu, kijana ambaye ametoka naye huko katika safari ya kuanzisha ACT. Maalim kaenda kule, hakuja na picha mpya za watu wakurugenzi kutoka CUF. Wale wale kina Bashange. Bashange alikuwa naibu katibu mkuu wa kukaimu bara huko CUF. Kenda kule ndo naibu katibu mkuu ACT. Bimani yule pale unamuona. Kwa hiyo wale wote waliotoka huko, Mazrui naibu katibu mkuu Zanzibar. Maalim bado kenda na krimu ile ile. Nini maana yake? Hawa wanajua falsafa, itikadi, sera na misingi ya vyama hivi. Sasa sisi tunakuwa nalo, sisi tunakuwa tuna maneno mengi sana. Unadai katiba mpya ya nchi, unamdai Mama Samia katiba mpya, mpaka unataka kutamani kutokwa na damu, lakini wewe katiba yako kuitekeleza huwezi.
Tumekuelewa.
Sasa hatutembei kwenye maneno yetu.
Chazi, umeiona hiyo?
Unatoka hapa unasema tusiwe wanafiki, tumsaidie rais kunini, unatoka unakwenda kukaa kikao na naibu waziri wa mambo wa Marekani wa mambo ya Afrika, mnazungumza mambo ya Tanzania, mnampa naibu waziri wa Marekani ambaye huko nyuma tulikuwa tuna matatizo ya kimahusiano na Marekani, unakwenda kutoa siri, lakini serikali ni moja, iwe ya Magufuli iwe ya Mama Samia, lakini serikali ya Tanzania. Fulbright visiting economics professor Ibrahim Haruna Lipumba.
Kwa hiyo tunakubaliana Lipumba ni tatizo ndani ya CUF.
Unashindwa, unasema wewe, mimi nasema vitendo vyake ni tatizo, sijasema yeye ni tatizo.
Wewe mbona unamlisha maneno Abdul bwana?
Mimi nasema vitendo vyake ndio vinatupelekea huko. Tumsaidie Mama Samia, tuvisaidie vyama vyetu, tuvipe demokrasia. Tusidai demokrasia kwenye serikali wakati ndani ya vyama vyetu hatuna demokrasia kutosha. Ndio hoja yangu muhimu.
Yeah. Kwa hiyo Kambaya, wewe unaonekana unaguswa sana na utendaji wa Rais Samia na huna tatizo nao kabisa. Unaonekana
Hapana, sio kwamba
kama upepo unavuma vizuri sana, yani
hapana, maana hawa wanasiasa hawa wanakuwa wanafiki sana. Hawa wote wanaopiga kelele hivi sasa, wakati wa Jiwe, mwenyewe tukimwita Jiwe, wakati wa marehemu John Pombe Joseph Magufuli, walikuwa wanyanyui midomo hawa, walikuwa kimya. Wengine walikuwa marafiki sana wa Magufuli. Sasa kaja huyu mama tena, mama mstaarabu, anasema katiba sawa, mimi sikuahidi katiba, lakini kwa sababu ni jambo muhimu, nipeni muda. Hapa ndani pana mambo yameharibika haribika, tusawazishe ya mambo yetu ya ndani ya kidiplomasia ya nini, halafu tuje tushughulike na swala la katiba. Tunasema hapana, usipoleta katiba jamhuri itatazamwa vibaya. Mtu anapiga misumari, utafikiri haya maneno alikuwa anaweza kuyasema wakati wa Magufuli. Walikuwa hawasemi.
Kwa wanasiasa wetu ni waoga.
Baki tuseme wakati wote. Kwa mimi ninachokisema, sikubaliani na mambo yote anayofanya Mama Samia, lakini haiwezekani Mama Samia akawa anafanya mambo mabaya yote, haiwezekani. Yapo mambo mazuri anayafanya. Kuna uhuru wa vyombo vya habari kwa kiasi kikubwa. Kulikuwa hatuna uwezo wa kusema na kukosoa waziwazi, na of course pengine aliondoka alikuwa anaona ile kusema ile kuwapa watu kusema sana ndio kunaleta matatizo makubwa. Sasa kila mtawala anakuja na mitazamo yake, ili mradi ile katiba haivunjwi kama vile ambavyo ilivyokuwa inavunjwa kwa kiwango kikubwa. Na sisi tuseme tunayoyasema huku tukionyesha mifano kwenye nafasi tunazoshikilia kwenye vyama vyetu.
Hivi ile ofisi ya Buguruni pale ni ofisi mali ya chama cha wananchi CUF au ni ofisi yake?
Ni mali ya Chama cha Wananchi CUF.
Na CUF inatajwa kama miongoni mwa vyama vya upinzani ambavyo vina mali nyingi sana. Kwa kumbukumbu zako wewe, mali za CUF unazozikumbuka ambazo zipo ni zipi na zipi? Kwa sababu watu wanakiona ni chama ambacho kina uwekezaji mkubwa wa sehemu mbalimbali, kina mali nyingi, lakini kimezorota sana kwenye mvuto wake kwa wananchi katika miaka ya hivi karibuni.
Ni kweli. Kwanza kwa mfano wa hizi asset ambazo hazihamishiki, CUF anazo za kutosha. Itazame ile Buguruni unayoiona pale, halafu nenda Zanzibar katikati ya mji, Mtendeni pale darajani pale, CUF ina gorofa moja pale mjini kabisa pale. Nenda Kilima Hewa, pana nyumba na uwanja mkubwa kabisa, unapata kama hapa tunapofanyia nini hapa, unaweza ukajenga duka, ukajenga mahoteli makubwa. Pana kiwanja kipo Lindi bichi kabisa, barabara ya kwanza ya Lindi mjini, tuna kiwanja hapa nyuma bahari, hapa mbele kiwanja kipo.
Lakini ndio hivyo, baraza kuu hili nashindwa kulielewa. Pia tuko tuna mashamba huko Handeni huko zaidi ya heka 2000 ambayo sasa hayo baraza kuu wala hawakuona umuhimu wa kuwaita waliokuwa wakiyasimamia, yametoweka toweka tu hivyo hivyo, hayaeleweki yakoje. Na mmoja kati ya wasimamizi ni naibu mkurugenzi wa itifaki Masudi Omar Muhina. Wala huyo hakuguswa. Huyo alikuwa ananituhumu mimi kwenye redio
Kwa kutafuna fedha za redio.
za redio, yeye aliingiziwa kwenye akaunti yake milioni 40 ya kununua hayo
Mambo ya mashamba hapana.
Sasa Kambaya, una ushahidi kwamba Masudi aliingiziwa?
mashamba. Nilijibu hili hata Star TV tulipokuwa tunashindana na Mtatiro, nilisema Mtatiro alishawahi kuingiza milioni 40 kwenye akaunti hii ya kwenda kununua mashamba, akaunti hii ambayo sisi tumeingiza milioni 360 ili fedha za chama ziwe salama.
Alichukua mtonyo.
Niliwahi kusikia pia kwamba chama cha CUF kina migodi.
Ndio hiyo nilokueleza, ndio mashamba na migodi huko Handeni Tanga, na huyo Masudi ndio alikuwa anasimamia.
Tanga hiyo.
Kwa hiyo sio, na hata ripoti ya CAG imetaja mambo hayo chini ya kampuni ikiitwa New Innovate ambayo hivi sasa kampuni ile imedeclare kwamba imefilisika. Mashamba yako wapi? Migodi iko wapi? Haijazungumzwa. Mimi Abdul Kambaya nimelinda redio mpaka na wakabidhi pamoja na kuondoka, ndio fisadi waliotumia zaidi ya bilioni 2 kwa ripoti ya CAG kwenda kwenye hiyo New Innovate wakanunua migodi na hayo mashamba, hata kuhojiwa na baraza kuu hawajahojiwa.
Bwana Kambaya, mimi nataka unisaidie tu ili jambo. Wapinzani mmekuwa mkilalamikia mifumo, katiba mpya, mnasema tume huru, kwamba nchi hii ina mifumo ambayo moja kwa moja inawafeva chama tawala. Huko mimi sitaki twende. Leo nisaidie hili jambo. Ni vitu gani ama tabia gani unafikiri nyinyi wapinzani mkiacha swala la kwenda Ikulu linakuwa jeupe kabisa, licha pengine ya vile ambavyo mnavipigia kelele ambavyo havipo sawa kimfumo, ila nyinyi mna tabia gani ambazo mnafikiri zinawakwamisha katika chaguzi zote?
Moja ni ubinafsi tu wa kwenye vyama vyetu, ubinafsi wa wanasiasa wenyewe. Kwa mfano, mtu mmoja kujiona anapendwa sana kuliko wenzie, ama chama fulani kujiona kinapendwa sana kuliko vyama vingine, kutokuwa na uwezo wa kukubaliana. Ukiondoa hivi vitu hivi, Ikulu inaweza ikawa nyepesi sana. Na nitakupa mfano mmoja. 2015 tumeshirikiana hapa kwenye mambo ya Ukawa. Bahati mbaya sikuwa mgombea. Na katika bahati mbaya hiyo nilokuwa nayo kutoka kwa Profesa Lipumba, aliyenizidi kura mimi alinizidi kura kwa ujanja ujanja kwenye kura za maoni, Maulidi Saidi Mtulia, akanizidi kwa kura 8. Baraza Kuu lilikuwa na uwezo wa kurejesha jina langu kama lingetaka. Na ukizingatia kipindi hicho mimi ni senior kiongozi kwenye chama kuliko huyu Maulidi Saidi Mtulia. Nakumbuka katika watu waliopiga kelele sana kwenye baraza kuu mpaka wakasusa kwenye kamati tendaji ni Ismail Jussa. Wakati mimi sipendekezwi kwenye kamati tendaji, anapendekezwa Maulidi. Ismail alifoka sana Ismail Jussa. Huyu Bashange huyu alisema, jamani, mimi hao wote vijana wangu niko nao bara, lakini ukitaka mbunge hasa mwenye msimamo na atakayeturahisishia ubunge ni huyu Kambaya. Alipokuja kwenye baraza kuu, mapendekezo yalikuja hivyo. Alipokuja kwenye baraza kuu, mwenyekiti alikuwa na uwezo wa kusema, na baraza kuu lili react kweli kweli kati ya Kambaya na Maulidi huyo. Akasema jamani, Kambaya tusaidie sana. Mwenyekiti bado akaamua, akasema hapa inaonekana mtu mwenye kufanya kazi hatakiwi, kwa hiyo tunamchukua huyu Maulidi Mtulia. Mimi nilimnadi Maulidi Saidi Mtulia mikutano 30. Sikuweka chuki, nikamnadi Mtolea Abdalla Mtolea, nikamnadi Saidi Kubenea, mtafute atakueleza. Hawa kina Boni hawa, nikaenda nikawanadi wakati tuko na Ukawa. Profesa kajiuzuru huko, inaniuma, namkubali profesa sana kutokuwepo na nini, lakini nikasema chama nakikubali zaidi, umoja wa Tanzania na uhitaji zaidi kuliko prof. Nikaenda kuwanadi wote hawa, tukapata nini? Tukapata viti vingi. Hili ndio jibu. Sisi CUF tulipata viti 10, Chadema nadhani walikwenda viti zaidi ya 24 bara. Sisi ukichanganya hivi 10 una vya bara na vile vya kule, tukaenda zaidi ya viti 34. Kwa hiyo hata kama huna tume huru pamoja na mazogozogo yote unaokuwa nayo, lakini mkiwa na hili moja mnapata mafanikio mazuri. This time tumekwenda 2020 hatukuwa tuna mashirikiano ya kutosha, huku Membe, huku Lissu, huku Profesa Lipumba.
Na mzee Magufuli akaamua kuja na formula yake ya 442, shughuli ikawa imekwisha.
Inaitwa 442.
Akawa anafanya pressing kutokea juu.
Hamsogei kuja huko hata siku moja.
442 unafanya sana.
Tumekuelewa. Nataka kumalizia mazungumzo na Abdul Kambaya hapa bwana. Mimi hili la mwisho ambalo nataka nikuulize ni kuhusiana na CUF yenyewe jinsi ambavyo ipo sasa hivi. Hata kama hii migogoro mtaimaliza labda nyinyi mkarejea, jambo ambalo silioni likitokea, lakini CUF ni kama kule Zanzibar imepungua kabisa nguvu yake. Kwenye uchaguzi huu uliopita nadhani CUF kule Zanzibar mgombea wake alikuwa anakuwa na mikutano midogo, chama ambacho kilikuwa kinafikisha mpaka 49% ya kura kilirudi mpaka kwenye 0% kule Zanzibar.
Naam.
CUF Zanzibar ni kama imekufa kabisa tangu pale ambapo mliwafukuza kina Maalim Seif. Unaona CUF ikifufuka tena Zanzibar au unadhani sasa kwa vyovyote itakavyokuwa CUF itafute tu namna ya kuwa inaungana na ACT ya sasa Zanzibar ambayo imechukua mikoba ya CUF?
Nataka Watanzania wafahamu Zanzibar hapana chama cha siasa ukiondoa CCM kwenye upinzani hakuna chama cha siasa pale. Pana Wazanzibari wanaoidai Zanzibar yao. Kwa hiyo CUF inaweza ikawa chama ndani ya dakika 3 tu, muda wote Wazanzibari wakiamua, kama walivyoamua ACT kuwa chama. Ilikuwa ndani ya dakika 5 tu, palishushwa Tanga, pakapandishwa Tanga, ACT ikaonekana Zanzibar.
Ikawa papo
Zanzibar yote ikawa papo yule.
papo.
Ile white na blue ya CUF ikazama baharini. Kwa hiyo nataka kusema sioni dalili hiyo, naungana na wewe. Sioni dalili hiyo kwa sababu moja. Kwa sababu kama una nia ya kuijenga Zanzibar, CUF Zanzibar, huwezi kufukuza wajumbe wa baraza kuu 8. Huwezi hata siku moja. Wajumbe wa baraza kuu wa Zanzibar wa kikatiba katika ile ibada ile ya 81(8) 8 ya Kirumi, Unguja wanatoka 10, Pemba wanatoka 10, maanake 20 ndio wanakuwa wa kuchaguliwa. Ukifukuza 8, maana ubakisha wangapi? 12. Na umempa onyo makamu mwenyekiti wa chama wa Zanzibar. Sasa una lengo la kuijenga Zanzibar, halafu unamtegemea kujengea Zanzibar, anakaa Lamada pale, ndio katibu mkuu wa chama hiki. Hakai Zanzibar, anakaa Lamada pale, yuko kutwa Lamada pale. Sasa unataka Zanzibar ijengwe kule? Sasa ndio ile sasa, sijui kama pana kumalizia kazi iliyoanza muda mrefu ama pana jambo gani, sijalielewa. Sasa na huku bara watu wanakata tamaa, kwa sababu watu unaofanya nao kazi kila siku ambao wao ndio walikuwa wanawaaminisha watu kwamba wewe ni kiongozi safi na mweledi kwenye mambo ya kutosha haya ya kisiasa, nao unawafukuza. Unataka mtu aliotoka ACT 2018 aende akawaeleze uzuri wa CUF watu wa CUF waliokuwepo tangu mwaka 2000 mwaka 95. Haiwezekani.
Kwani CCM huwa wanafanikiwaje? Kwa sababu CCM wanaparuana mara nyingi sana. Hata sasa hivi tunavyozungumza CCM kuna mnyukano, lakini huwa wanatoka salama.
Kuna mnyukano
Yaani wananyukana lakini baadaye wanatoka salama na chama kinabaki kuwa imara.
Sasa hapawi na Mungu wa CCM, panakuwa na maamuzi ya vikao na kukubali kushauriana. Huku CUF pana mtu akiamua, kaamua hilo yeye, hataki kusikilizwa chochote.
yule ambaye ndo una shida na tabia zake.
Hilo ndio tatizo kubwa, kwa sababu hili ni jambo la kupima tu kwa elimu iliyokuwepo kwenye kichwa kile, uzoefu tu uzima, anajua kwamba hili nikifanya ni tatizo, sio tatizo kwa maana ya watu watalalamika kule nje, lakini kuna watu watauliza, hivi kweli huyu kama anaweza kumfukuza Kambaya, kusimamia Kambaya akafukuzwa, mimi atanifanyaje?
Mimi nataka nichombeze tu ama ndo tuseme ule msemo Charles kwamba sijui mtanisaidia kwa Tanzania ukijaribu kuhesabu namba ya maprofesa ambao wamefanikiwa kisiasa kuanzia kwenye chama tawala huko kuja mpaka kwenye upinzani, pengine unapata namba ndogo sana. Labda maprofesa na siasa inakuwa ni vitu viwili tofauti, mafanikio yao yanakuwa ni ya tabu sana ukizingatia na hayo uliyosema kwa Profesa Lipumba.
Sidhani, maana katika wanasiasa ambao maprofesa walifanikiwa kujenga legacy ya kisiasa ilikuwa ni Profesa Lipumba. Alikichukua chama kikiwa dhaifu sana sana, na akakijenga kikawa chama Imara sana from zero mpaka kuongoza kambi ya upinzani vipindi viwili mfululizo, mwenyekiti akiwa yeye, akafika mpaka idadi ya kupata kura 1,300,000 katika mbinde mbinde hiyo hiyo. Tatizo ameshindwa ku maintain ile status. Sasa hapa inaweza ikawa umri, inaweza ikawa ushauri, panaweza pakawa na mambo binafsi.
Umri na umri.
Bwana Zungu, deni ambalo tunalo ni la kumtafuta Profesa Ibrahim Haruna Lipumba.
Yaani inaitwa piga ua. Afe kipa, afe beki.
Profesa Lipumba itabidi tumtafute tuzungumze naye kwa sababu mambo mengi Bwana Kambaya anayazungumza kuhusu yeye, na kitu ambacho nimekifuatilia Bwana Zungu kwenye huu mgogoro, profesa hajataka sana kuongea, tofauti na migogoro mingine. Sijamuona akijitokeza sana kuzungumzia wanachama 10 mliofukuzwa.
Amekuwa kimya, amekuwa mpole mpole hivi. Amekuwa mpole.
Nimeona lile tamko la Baraza Kuu linasomwa somwa na watu wengine na watu wengine kutolea ufafanuzi.
Yeye hayupo.
Prof ni kama amejiweka kando kidogo hivi, tofauti na nilivyokuwa natarajia, labda angejitokeza sana. Na sisi itabidi tumtafute. Au Bwana Kambaya, unadhani kwa nini profesa anaonekana kwenye jambo hili hazungumzi sana?
Mimi moja tu ambalo nataka lipendeze zaidi, mtafuteni na mimi nitashukuru akisema yeye, kwa sababu hata mimi hapa sijasema kwa sababu yeye hajasema.
Tumtafute. Akisema yeye. Ya, kwa hiyo akizungumza profesa
Akisema yeye, mimi nitapata kusema pia.
Tutakurudia tena.
Maana mimi sijasema hasa
na kwa sababu pia
Itakuwa season
hizi tuhuma ninazopewa hizi, ukweli wake, uongo wake na nini kinasababisha hivyo.
ndio
hapa season 1 tupo.
Naam.
Season 2 profesa.
Profesa,
Season 3 tunarudi kwako.
Twendeni.
tunarudi tena kwa Kambaya.
Mimi niko tayari kutoa ushirikiano baada ya kumsikia hasa anachosema yeye, nimefukuzwa kwa jambo gani?
Ndio. Profesa.
Ya.
Hapo ndio tutazungumza.
Na mimi nataka nipate vizuri Kambaya alitafuna vipi fedha za redio.
Naam.
Kambaya yeye anatuambia tu aku mimi sihusiki.
Idadi ya wajumbe ile ya kumfukuza.
Lakini tunataka tupate ufafanuzi zaidi.
Ewa.
Kama sio profesa basi tupate angalau Magdalena Sakaya, naye atakuwa kwenye nafasi nzuri ya kutuambia.
Hata katibu amesikia Sakaya amecheka.
Unacheka baada ya kumsikia Sakaya.
Naam.
Namtaka Sakaya au profesa atufafanulie vizuri jambo hili likae vizuri.
Wenzangu sana wanajua tulikotokea, ndio maana nacheka.
Aha.
Kutoka huko kwenye umoja mpaka mimi kuwa mwizi wao kuwa Wasafi.
Wenzako hawa ndio.
No.
Na wala penda sana.
Bwana Msumari wa Moto kupitia Wasafi TV. Mimi ni Charles William, nipo na Zungu hapa ni Mbezi Beach, Dar es Salaam, Landmark Hotel, na tupo mwishoni kabisa mwa mazungumzo yetu ya Msumari wa Moto. Abdul Kambaya ni mwanachama wa zamani wa chama cha wananchi CUF. Ana kama mwezi mmoja tangu afukuzwe wanachama, lakini aliwahi kuwa mkurugenzi wa habari na mawasiliano kwa umma ndani ya chama cha wananchi CUF, na tulikuwa tunazungumza naye hapa. Bwana Kambaya, si tukushukuru sana kwa muda wako, lakini tukipata ufafanuzi kutoka chama cha wananchi CUF kuhusiana na haya mambo, hatutosita kurejea tena kwako ili tujue kiundani zaidi.
Na mimi napenda sana.
Lakini profesa nyumbani kwake ni hapa tu Kilongawima.
Nafahamu vizuri sana.
Kama mimi na Zungu tunaweza kukupeleka pale muongee mmalize, kama mna tofauti zenu mlimalize bwana hili. Profesa mkarimu sana, ashatukaribisha mara nyingi sana nyumbani kwake.
Nakumbuka. Mara si kwa mimi mwenyewe nikiwa connect mnaenda hapo bwana
Ndio.
Nakumbuka na ya.
na nini, mko vizuri.
Ndio.
Ulikuwa unamtafutia nini? Tulikuwa sisi kwenye interview tukimtaka profesa tunapita kwako wewe.
Mambo haya mkizungumza bwana, mkizungumza mambo haya yanaisha.
Yeah.
Mimi ndo nilifukuzwa. Mimi sijamfukuza Lipumba.
Tazungumza na profesa Charles.
Mimi nilitumia nguvu zangu, uwezo wangu kupambana kusema profu jamani sio msaliti.
Ndio.
Nikazungumza kwa kadri nilivyoweza. Lakini maskini anakubali, yeye anaona mimi msaliti kama zilivyotuma, naona mimi mwizi kama zilivyotuma.
Yeah.
Basi aseme nje, ndani kasema of course kwenye kikao, na majibu mimi nilitoa huko. Sasa majibu ya nje, akisema nje na mimi nikitoa nje ndio itakuwa vizuri zaidi.
Bwana, sisi tunakomea hapa na Abdul Kambaya, lakini Msumari wa Moto kupitia Wasafi TV pia unaweza kutazama kupitia YouTube channel yetu ya Wasafi Media. Unaweza kusubscribe ile YouTube channel yetu, alafu una turn on notification ili unapopandishwa msumari wa moto tuweze kupata moja kwa moja. Asante, endelea kutazama Wasafi TV. Africa is watching.
Huu ni msumari wa moto.